Thank you for tuning in to Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. God bless you as you listen.
Bwana Yesu asifiwe. Na furaha siku ya leo kuja kuwanenea ama kunena neno la Mungu. Sijui Mremi, sijui voice yangu ni alto, ni bass, ni tenor, ni soprano ama sijui ni gani. Sijui na sijui mara kwenu Church Road kwa Kiswahili ni nini? Church Road kwa Kiswahili.
Barabara kanisa, barabara kanisa.
Pia nani mnihurumie, ni kutoka mara kwe. Amen. Hii Kiswahili ilitoka Mombasa. Amen. Ikafika Western ikakufa. Amen. Tufunge Biblia zetu. Kwa majina ni Mchungaji Kidiavai. Nimefurahi kuwa nanyi siku ya leo. Amen. Njia hii kanisa ni very unique. Njia mimi nahubirianga majenzi huko chini. So ile transition ambaye leo nimepata ni kali. Amen. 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 Wafalme wa 3:16. Tuko katika wakati wa urejesho. Na kuna mambo ambayo yameibiwa. Kuna mambo ambayo yamebadilishwa. Amen. Na ninaponena siku ya leo, najua ni vizuri tuweze kuelewa nini haswa shetani anaweza kubadilisha. Amen. Na ni vizuri tunaposoma hiyo maandishi tuweze kujua kubadilishiwa ni kweli. Unaweza ukabadilishiwa. Amen. Unaweza ukabadilishiwa. Amen. Wakasema Bwana, hapana. Ndipo wanawake wawili, wanasema makahaba, walimwendea mfalme, wakasimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, "E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja. Nami nilizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku 3 baada ya kuzaa kwangu, kama mwanamke huyu naye akazaa. Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi nyumbani, isipokuwa sisi wawili tu na watoto wetu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Maana akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu. Mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizi, nilipokuwa wapi? Nilipokuwa wapi? Akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu. Nilipoamka asubuhi, nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Na asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Mama sasa, hapa kuna upako. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai, Wako ndiye aliye kufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliye kufa, mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo ulivyosema mbele ya mfalme. Niye ni wangu, si wangu, ni wangu, si wangu, ni wangu, si. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa. Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako, na mtoto aliye hai ni wangu. Mfalme akasema, leteeni upanga, leteni upanga. Wakaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande vingapi? Kampe nusu na huyu nu. Amen. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake nini? Akasema, ye Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwanamke akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. Father, we thank you and we worship you. Your ways are upon the waters. Your feet are in the wind. Your fingerprints are in the skies. And Lord God, you are here to speak to us today. And Lord God, restore our lives. Whatever the enemy has taken, whatever has been lost in our lives, Lord God, as your word comes forth, may restoration take place. Sema, we pray, believe. Amen. Tunapoangalia hii ni mambo ambayo yalitendeka katika wakati wa Mfalme Sulemani ambaye alikuwa ni mtu mwenye hekima. Amen. Baada ya Mungu kumpa hekima, kuna tukio ambalo lilifanyika ili hekima ya Mfalme Sulemani iweze kuonekana. Amen. Ndiposa hii ambayo inataka kuwa kulikuwa na wanawake wangapi? Na walikuwa wa makahaba. Amen. So mmoja wao akajifungua. Okay, akajifungua. Na baada ya siku 3 pia yule naye akajifungua. Jifungua. Lakini kuna mmoja ambaye alikuwa careless. Kwa nini? Careless. Amen. Imagine mama ambaye amefungua mtoto lakini usiku ako careless. Usiku akajipindua vizuri, akajipindua na akajipindua mtoto. Unajua hili ni jambo ambalo nadhania wamama walio na miaka kadhaa wafunze walio wachanga jinsi ya ku Amen. Amen, sio? Yeah. Because kuna uwezekano mtu analea mtoto wake. Amen, hata pia kunyonyesha. Amen. Amen. So alipomlalia, because alikuwa careless. Alipomlalia mtoto wake, mtoto akakufa. Ama alifariki na akasema mimi siwezi kuwa na mtoto ambaye amekufa. Amen. Amen. Yuko na mtu ambaye amekufa. Akaamua, yes. Kuna mwingine naye alikuwa ako very busy. Kuna mmoja ako careless, mwingine ako very very busy. Na yule ako very busy, ako busy kwa usingizi. Kwa usingizi? Kwa usingizi. So ako very busy na usingizi. Jamaa, mama akachukua mtoto wake, ni mtoto ambaye ako hai, na akaweka ubavuni wake. Na akachukua yule ambaye amefariki. Mtoto anaibiwa, hata hausikii, hau notice. Why? Because uko very big. Amen. Uko very big. Akachukua na akawekewa. Ali Kuna wengine usiku unaweza unanyonya kunyonya. Kwanza ni watoto kijana, sielewi. Sijui ni njaa ama nini. Siku nasikia nge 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 nge. Yaani mama tena kwa mtoto alikuwa analia usiku, lakini mama ako busy na usingizi. So na mtoto asubuhi anapoamka vizuri, ameisha asubuhi, anaona na hii kitu imekufa. Amka. Hapana, hawezi kunyonya. Sababu gani? Amekufa.